Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunaomba uzidi kuwa nasi. Subscribe Gangana Info Channel. Dakika kadhaa na Natasha Lisimo. Unajua bado wengine tuna ile kuzoea ile Khadjanito, Khadjanito, Khadjanito.
Khadjanito, yes.
Kitu sasa hivi Khadjanito unakuwa nakasirika.
Nafurahia kwa sababu ni jina ambalo liliwahi kunifanyia kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo ninalifurahia. Yeah, nalipenda pia.
Watu wanakumbuka sana, yani kwa ngoma yako ile Maumivu ambayo ulikuwa imekutambulisha vyema sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini ghafla ukaondoka kwenye muziki wa Bongo Flava. Kuondoka kwako na likaondoka na jina la Khadjanito. Kwa nini Khadjanito isibaki pale pale ukaenda nayo kwenye muziki wa gospel?
Ni ile tu mtu kujifeel, yani kuamua kama nimeamua kuanza maisha mapya au mambo mapya. Kwa nini nisitumie tu? Yani ni ile tu feeling ilitoka ndani, let me use Natasha Lisimo basi hivyo. Hakuna sababu msingi.
Na hiyo ikaenda hadi kwenye sanaa sasa ya muziki iende na hiyo hiyo.
Yes, hiyo imeendelea hivyo hivyo mpaka yeah, kote.
Natasha, mtu anaweza akajua tu Natasha ni jina la kawaida. Lisimo kwa mwanamume mwingine ama mtu mwingine anaweza akahoji maswali mengi sana, mume wake ama Lisimo ni nini?
Natasha ni jina langu, Lisimo ni jina langu. Kama vile kule nilikuwa nikitwa Khadjanito, unaona? Utauliza Nito ni nini? Lakini Nito ita nickname. Hata huku Natasha ita nickname too. Yeah. Ni nickname yangu.
Hiyo Natasha ni ama Lisimo ndio ni?
Lisimo ni nickname yangu. Yeah.
Lisimo ni maana yake nini?
Manake ni kisiwa kwa lugha fulani fulani hivi. Yeah.
Kisiwa cha nini?
Kisiwa kizuri. Jamani.
Kisiwa fulani, maji fulani hivi umetulia, hali ya hewa nzuri.
Yaani wewe.
Maisha huku yakoje kwenye muziki wa gospel? Na mtu mwingine anaweza kauliza, sawa umeokoka, je, unakatazwa kuimba nyimbo za tafsiri za kidunia?
Mimi sijakatazwa kiukweli. Sijajua kama wengine wakiokoka wanaambiwa usiimbe nyimbo hizo ni nini, ila kwa mapenzi yangu tu nikaona kwa nini nisitumie sauti yangu nzuri kumwimbia Mungu. Ndicho nilichokiamua, lakini sio kama kuna mtu eti amenikataza sijui nini, hapana. Yeah.
Mapokeo huku kumekuwaje na wale ambao ulikuwa umewaacha kule, mashabiki zako, watu wako wa karibu ambao walikuwa wanakusupport kwenye muziki wa Bongo Flava wanasemaje?
Kiukweli mapokeo mwanzo nilivyoanza ilikuwa ile kila mtu anatamani kuona amekuja na nini. Baadaye kama ikasinzia sinzia kidogo. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi tena inaamka tena, kwa sababu yani naona mapokeo yanakuja kwa vizuri, kwa uzuri, kwa sababu kwa siku tatu tu mtu na 15K kwa kigospel gospel sio kawaida kwa upande wangu mimi tangu nilivyoanza, sijui kwa wenzangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hao ndio walikuwa wanasubiri atakuja na nini? Wale wa pembeni alikuwa atakuja na nini? Je, ambao umewakuta huku walipokeaje?
Pia niliwakuta huku wananisupport kiukweli, siwezi kusema hawanisupport. Wananisupport hata wale nilioacha kule, kuna wengine nimehama nao, niko nao huku. Kwa hiyo sasa nakuwa sijui kama hawa ni wapya au wale wale, ila ninachojua tu people are supporting me. Yeah.
Ulishaambiwa sauti yako inafanana na Shadee ama kuna ndugu na Shadee? Maana nimesikia ubezi fulani hivi.
Sio ubezi.
Ubezi mtamu ni ubezi wa kike.
Okay. Yeah, sio tu sauti lakini wanasema hata muonekano.
Kano.
Yeah.
Hakuna undugu wala
Hatuna undugu ila tukionana waga tunaitana pacha pacha, vitu kama hivyo. Yeah.
rafiki fulani ya hiyo mfanano.
Yeah. Appreciate ya mwenzangu, amefanana mimi naonekana wewe. Tunafanana, yeah.
Okay. Sometimes una miss labda kutaka kufanya tu kitu fulani kwa mziki huu ule wa kidunia.
Kufanya nini? Sijawahi kumiss kitu. Sijawahi. Sijawahi. Yaani kuimba vile, kwa sababu huku napoona vitu ninavyoimba kama sio kama naimba kwa kumtukuza Mungu. Yaani namsifu Mungu. Zamani tu utaamua tu umsifu mpenzi wako labda ni umpambe hapo ya. Lakini hapa ni kitu kikubwa, unampamba Mungu, na baada ya kumpamba Mungu, Mungu anaachilia mapambo kwa huyo mpenzi wako, anazidi kukuona uko vizuri zaidi ya.
Kila mtu na ushuhuda wake kilichomfanya aokoke nini. Mngeweza katafsiri labda mambo ya mziki nini yamefanya aokoke, kuja kwa Mungu, mwingine mambo ya mume nini, sijui wa binadamu.
Mimi kiukweli kitu ambacho kimenifanya niokoke ni roho tu, yani yangu ilikuwa ikinisuta ndani yangu, na nikaona kwa nini nisimkabidhi.
Nini kusuta kwa nini? Matendo
Ya matendo fulani fulani.
ambayo yanaendana na mziki.
Sio yanaendana na mziki, ujana fulani tu ambao ulikuwa kiukweli ukijitazama kindani unaona hapa sifanyi kitu sawa, yabidi niache kidogo. Nafikiri ndio hicho, lakini hakuna sababu nyingine zaidi ya hiyo.
Kuna nguvu fulani hivi, giza fulani, usiku fulani ilikujia bwana, hebu hama.
Hiyo giza hiyo nguvu haijanijia mimi. Hiyo yani ni mimi tu peke yangu, nilikaa roho yangu ikasema, basi nikaamua ya.
Machaguzi ya jina, kwa sababu niko dini fulani, nikishaokoka nitakuwa na jina fulani. Kulikuwa na wewe mwenyewe umeorodhesha pale, ama yule ambaye alikuongoza katika kuokoka, maybe ni mchungaji, ni nani alikwambia kaa humo kwenye Natasha, achana na Patricia, kaa humo.
Okay. Natasha ya kwanza lazima watu wajue Natasha ni jina la kwangu, sio kwamba eti nimeokoka ndio nikaitwa Natasha. Hapana, Natasha ni jina langu kabisa mimi mwenyewe. Labda ningependa, zamani nilikuwa napenda sana kuitwa Cleopatra, labda ningesema Cleopatra basi ndio nimeokoka, lakini
Una sifa za Cleopatra, unawajua Cleopatra wenyewe,
ni huyu hapa Cleopatra, umuone hapa.
rangi fulani hivi.
Rangi ya mtume. Yeah, kwa hiyo ningeweza kusema hivyo, lakini Natasha is my real name na sio kama limeanza,
Kipindi hiko unaitwa Hadija, huku upande mwingine Natasha, sababu kwenye zile familia kuna majina mawili.
kuna majina mawili mawili. Kwa hiyo Natasha pia ni jina langu na naitwa Natasha Said Maige. Kwa hiyo huku watu tu hawakulijua kwa sababu sikulitambulisha, nilipenda ile Khadjanito.
Na ile Natasha ilikuwa ni kwa upande wa mama.
Upande kwa baba huko kidogo ya.
Natasha kumbe zipo hadi kwenye Uislamu.
Natasha Waislamu hapo mbona? Yeah.
Yes. Oh, sawa sawa, shukrani sana. Na hapa tumeona upo kwenye duka fulani hivi la mavazi. Unaangalia nini? Unaingia kwenye duka kwa sababu ya kitu gani?
Mimi napenda sana fashion kiukweli.
Hapa ni Eka Boutique, eh?
Eka Boutique, yeah.
It's all for you. Yes.
Yeah, kwa hiyo mimi kwa upande wa mavazi waga naangalia kitu kizuri, na siwezi kusema naenda kwa Eka ananivalisha, maanake ni mara nyingi ananivalisha, sio kwa ajili eti yeye ni rafiki yangu, no, kwa sababu naona ana kitu kizuri na kila nikipigilia naona natoka mule mule. That's why I love Eka Boutique.
Mashavu kidogo, Mwananyamala.
Mwananyamala A hapa, ukishuka tu hapa Eka Boutique, unaweza kumfollow Instagram Eka Boutique na sehemu zingine zote Facebook, yeah, Twitter, yeah.
Kwenye huduma hizo za watu wakiokoka kuna huduma nyingi. Wengine wanamwimbia Mungu, wengine wanamsifu, wengine wanahubiri. Wewe upo kwenye kuimba peke yake ama tutegemee siku utakwenda kwenye hatua nyingine zaidi na zaidi?
Mimi kiukweli najua tu kuimba. Sijui, labda kama Mungu ataleta neema yake ninaweza kuwa mhubiri, lakini sana sana kwa sasa hivi nimebase katika uimbaji. Yeah.
Kazi zako mpaka sasa hivi ni ngapi? Na hii mpya tutegemee itakuwepo ndani ya albamu?
Kiukweli kazi zangu ziko nyingi sana. Mpaka sasa hivi nina kazi kama album moja ninayo na nyingine tena kama 6 zipo tu. Kwenye album hii itakuwa katika album yangu ya pili ndio naweza nikaiweka, lakini kazi ziko nyingi ya.
Albamu kwa hiyo ishatoka albamu moja.
Album ya kwanza yes ilishatoka ya.
Kwa sasa hivi inaelekea kwenye albamu ya pili.
Album ya pili.
Video yako imetengenezwa wapi na waumini walisemaje? Maana yale mavazi saa nyingine watu wanaweza wakatia comment pale.
Vazi gani wakati nimependeza?
Zile mambo za kimungu Mungu zile. Alafu sasa inakuwaje mambo ya kidunia tena?
Kidunia pale mimi sijaiona ipi kidunia eh?
Haujakutana na comment hizo kwamba
Comments ambazo nimezipata nyingi sana wananiambia tu minyumbuliko.
michezo fulani ya kidunia hivi?
Sasa sijaelewa minyumbuliko.
Au unataka ucheze kikwaya kwaya zile za hivi zile eh?
Lakini mbona nimecheza tu kama Mfalme Daudi mule. Unaambia alikuwa akicheza mpaka nguo zinavuka na mimi nimecheza tu kama yeye. Yeah. Yeah.
Okay. Umesema kwa hiyo ndio itakuwepo kwenye albamu hii ya pili, si ndio? Hebu mkumbushe mtu ambaye hajui kama umetoa kazi yako anaipata vipi, maana sasa hivi ulimwengu umebadilika, si lazima upeleke kazi kwenye TV.
Mtu ambaye anatamani kufuatilia kazi za Natasha Lisimo, kwanza kabisa afuatilie channel yangu ya YouTube inayoitwa Natasha Lisimo, lakini pia Instagram natumia Natasha Lisimo, Facebook page Natasha Lisimo, lakini pia Facebook ya kawaida Natasha Lisimo. Kule utaenda kukuta kazi zangu Kwenye channel yangu ya YouTube, don't forget to subscribe. Pale utakuwa unazidi kujionea vitu vingi vingi ambazo nitakuwa nazidi kuziweka kila itwapo leo, kwa sababu kama mnavyoona mambo ni moto. Nyimbo inaitwa Baba, na baada ya Baba kuna vitu vingi vinakuja. Nina collab na mtu wa Marekani, mwimbaji wa Marekani, collab na mwimbaji kutoka,
Wow. Huyo ni nani huyo kutoka Marekani?
utamuona tu si ikishafikia. Yes. Kwa hiyo watu wawe Kenya pia na sehemu nyingine nyingi zitatokeza tu, kwa sababu tunataka gospel ifike mbali na ifikie watu tofauti tofauti kwa kila rika.
Kenya pia hapo Na hapo kwenye gospel ifike mbali, kuna tafsiri mbili. Kuna wale ambao wanaonekana wamebaki kwenye misingi ya kumsifu, kumwabudu na kutoa huduma hizo za kijamii, lakini kuna wale ambao wanakuja kwenye gospel kwa sababu ya kibiashara. Wewe uko wapi hapa?
Biashara, ukisema biashara unamaanisha nini?
Yani hata vionjo vinaendana kidogo na mziki ule ambao una tafsiri wa kidunia. Yani kuna ule umaarufu wa kuteka watu wengi sana. Ukiacha mbali wa zile za huduma za kiroho moja kwa moja, ni mziki ambao labda hautumii nguvu sana hata kusambaza, au vionjo vyake vipo kwenye misingi fulani. Ndio maana hata kuna wengine wanaweza kusema umenyumbulika sana. Kwa hiyo kuna ule mziki ambao haunyumbuliki, yani unakwenda ile kimisingi ile ya mwanzo.
Hata huo ambao haunyumbuliki kiukweli, huyo mtu aliyetoa alitumia pesa. Alienda studio akalipa studio, akashoot video kwa pesa, akafanya yote kwa pesa. Sasa kama unatoa kitu kwa pesa, sidhani kama hautahitaji tena yani hautahitaji mrejesho mzuri. Sijui niongelee vipi hapo. Ukisema kidunia hiyo zilizochangamka, haimaanishi kwamba anataka show, labda mwingine ndio style yake ya kuimba, lakini katika hii kibiashara ama kihuduma watu nafikiri wanalitafsiri tofauti. Huyu mwimbaji anahitaji na yeye kula, anahitaji usafiri akiitwa, anahitaji kuwezeshwa katika hali fulani. Kama unaona Baba imetoka, locations zimetumika pale, ukiangalia location ni za gharama kabisa. Ukiangalia mavazi ni gharama, kila kitu ni gharama, wale watu ma models ni gharama. Sasa ikifika katika swala la kusema kwamba unafanya tu huduma bila malipo, basi tusingeweka YouTube.
Kuna kipindi unaweza ukakataa malipo fulani kwa sababu ni madogo ukiunganisha na gharama ulizozifanyia wewe.
Hiyo mimi sijui kwa wenzangu, kwangu mimi haijawahi kunitokea kwa sababu labda utaratibu tunatofautiana, kila mtu na utaratibu wake. Kwa hiyo siwezi kuongelea utaratibu wa mtu, ila mimi nafanya kazi ambayo naamini ni ya Mungu, lakini pia natamani nilipe. Yeah.
Kwa yale yangu ambayo nilikuwa nakutafuta, nafikiri nimemaliza. Labda una yako ambayo hatuja.
Sijawauliza, sina la kuwauliza zaidi ya kuambia wazidi kusupport mziki wangu wa Natasha Lisimo. Hiyo linki itume kwa watu wengi, achilia comments zako, lakini pia usisahau ukihitaji kupendeza njoo kwa rafiki yangu Eka Boutique. Kama huwezi kumfikia ni DM mimi nitakuonyesha.
Instagram yako ni
Natasha Lisimo. Yeah, Natasha Lisimo.
Lisimu.
Lakini Lisimo. Lakini pia kama unataka kupendeza kwa muonekano mzuri kama mimi, Eka Boutique utampata Instagram.
Cleopatra feki.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.